Na karibu na jina langu naitwa Jepson Paul, na leo nimekuja nikufahamishe kuhusu kisa cha mapenzi kati ya Leila na Majnun. Basi Leila na Majnun ni kisa maarufu duniani kilichotokea kweli katika eneo la Uarabuni. Na kwa kisa hiki kimepelekea kutungiwa mashairi mbalimbali duniani, wengine wakiita kisa hiki kama Romeo na Juliet wa Mashariki, na kisa chenye mafunzo makubwa. Qais ibn al-Mulawa alipendana na binti mrembo aliyeitwa Leila al-Maamlia. Qais mapenzi yalimzidia, ikawa kila mara anahitaji jina la mrembo Laila. Ikafika hatua anatunga mashairi ya kuonyesha mapenzi yake kwa Laila, mashairi ya kuonyesha urembo wa Laila, na kila muda haachi kulitaja jina la bibi Laila. Yale mapenzi yaliyomzidi hadi akashindwa kujitambua kwa mapenzi kwa Leila, hadi watu wa jamii yake walimuita Majnun, yani mwehu. Qais alipeleka posa kwa ajili ya kumuoa Leila, lakini babake na Leila alikataa posa ile akidai binti yake hawezi kuolewa na mtu mwehu. Na haikupita muda Leila akaolewa na mwanaume mwingine mwenye hadhi ya juu na mfanyabiashara mkubwa, na inasemekana alikuwa na mvuto mno, yani handsome. Uzuri wa mume wa Leila ulisababisha hadi ikawa anaitwa Walidi. Baada ya Majnun kusikia habari za ndoa ya Leila, aliumia sana na kuamua kukimbia ule mji na kwenda jangwani. Huko alilia sana, huko akiimba mashairi ya mapenzi na mengine akiandika kwenye mchanga wa jangwani. Licha ya familia ya Majnun kujitahidi kumpa moyo ili arudi nyumbani, lakini hawakufanikiwa. Baadaye Leila na mumewe waliamua kuhama mji wa kwenda kaskazini mwa Uarabuni. Huko aliumwa sana na kufariki. Watu wengi wanasema kuwa kilichomuua Leila ni maumivu ya moyo kwa sababu baba yake amekataa kumuoza kwa mtu ampendaye Majnun. Baada ya miaka kadhaa Majnun naye alikutwa amefariki pembeni mwa kaburi la Leila, huku akiwa ameandika shairi lenye mistari mitatu kwenye mwamba ulio karibu na kaburi la Leila. Shairi hilo limeandikwa kama ifuatavyo, ila shairi liliandikwa kwa Kiarabu, lakini hapa tumejitahidi tukalitafsiri kwa Kiingereza kisha kwa Kiswahili. Shairi lilikuwa linasema, I passed by these walls, the walls of Leila, and I kissed this wall and that wall. It's not love of walls that has enraptured my heart, but of the ones who dwells within them. Kwa Kiswahili, kwa wale ambao hawaelewi, alikuwa anasema nimevuka kati ya hizi kuta, kuta za Leila, na nimezibusu kuta hizi. Sio mapenzi ya kuta ndiyo yalonipa furaha na amani katika moyo wangu, bali ni huyu aliye ndani ya hizi kuta. Tafsiri ya Kiswahili hiyo ilikuwa imetafsiriwa kutokea kwenye lugha hiyo ya Kiingereza. Basi Qais na Leila wote walipendana tena mapenzi ya dhati, lakini walikosa nguvu za kupigania penzi lao. Kwa hiyo kila mmoja akabaki na maumivu yake moyoni. Majnun alichanganyikiwa kweli kweli na Leila hakupata furaha na amani ya ndoa. Walipendana lakini hawajawahi kuonana. Wakakutana kitanda kimoja, na ndio maana yameitwa mapenzi bikra. Basi leo nataka uniambie umejifunza nini kutokea kwenye hii simulizi, na jina langu naitwa Jepson Paul. Kwa leo sina la ziada. Asante.